Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Ninashukuru Mungu, ama niseme kwamba tunashukuru Mungu kwa sababu ya neema yake, kwamba ametupa uzima, ametupa afya. Na kama unavyoona, kama nilivyokuwa nimesema kwamba nimesafiri kuja huku kwenye huduma maeneo ya Gairo. Tuko ni polini, ni polini sana, tunamtumikia Mungu. Unaweza ukaona haya yote mapori, haya yote mapori. Unaweza kuniuliza, unaona mapori haya? Hakuna mtu zaidi zaidi utakachokutana nacho, yani ukitafuta mji labda uende huko huko mbali sana kule, unaona hata ukiangalia hakuna mji. Sasa watu wa Mungu, utaniuliza nimekuja kufanya nini hapa? Kiukweli naweza nikasema kwamba namshukuru mtumishi wa Mungu ambaye amenikaribisha huku, mtumishi wa Mungu Prophet Daniel Mwanisenga. Kama unavyoelewa ni my brother, ni my brother na yuko huku, Mungu amemuita kwa ajili ya unabii, lakini sio hapa. Usije ukasema kwani anahubiria miti. Yeye yuko huko, kuna town yenye tutafanyia mkutano huko, lakini hapa tumekuja kwa ajili ya jambo moja tu. Tumekuja kupata muda kidogo wa kuweza kuzungumza na Mungu. Unajua sometimes mazingira ya nyumbani, wakati fulani mazingira ya mahali ambapo umefikia kunakuwa na makelele kelele, na hasa loji ambazo tunakuwa tunafikia zinakuwa ni katikati ya mji na kuna makelele mengi. Sasa kama nilivyokuambia, mji huu ni kati ya miji ambayo ina uchawi wa kutisha. Yaani mji huu unaweza ukafananisha na Sumbawanga, unaweza kufananisha, yani ni vile watu wanasema Nigeria ina uchawi, lakini miji kama hii ndio miji yenye historia ya uchawi. Watu ambao wanaelewa wataniunga mkono. Kwa hiyo tumekuja huku, tunatembea na ramani za kiroho, tunatembea na ramani za kimwili kabisa, kujua mji. Lakini ukifika kwenye mji unasikia kabisa Mungu anakuambia kwamba hapa panahitaji nguvu ya maombi. Kwa hiyo tumekuja huku kupata wasaa, angalau masaa kadhaa ya kuweza kumwomba Mungu. Tutakuwa na muda fulani wa kumwomba Mungu. Utasema kwa nini ananitangazia? Na kutangazia ili kama kuna hitaji lako lolote uweze kulileta hitaji lako tuweze kuliwakilisha mbele za Bwana. Kama nilivyokuambia kwamba katika maisha unahitaji mtu mmoja pekee ambaye atasimama juu ya tatizo lako, alisemee mbele za Mungu. Yawezekana nguvu yako ni ndogo, lakini kuna mtu ambaye Mungu amempa neema ya kusimama na mahitaji ya watu na kuyawakilisha mbele za Mungu. Unajua, achana na slogan za watu wanasema kwamba eti oh, kwa nini niombewe? Kwa nini mpaka wewe uniombee ndio nifunguliwe? Ngoja nikwambie, kuna vifungo aina mbili. Kuna kifungo ambacho we mwenyewe unajifunga, hicho ni sahihi, unaweza kujifungua na endelea kujifungua, utakuwa huru. Lakini kuna kifungo ambacho umefungwa cha siri, ambacho ndo unasikia komando amefungwa, ameenda kupelekwa kwenye kisiwa fulani, kafungwa minyororo nyuma, kafungwa minyororo kwenye miguu, kafungwa mpaka na kichwa na mwili mzima, na waliomfunga wamekimbia. Sasa nani wakuja kumfungua? Lazima watokee watu ama kikosi cha kuweza kufanya nini? Kumwokoa na kumkomboa yule aliyefungwa. Kwa hiyo kwenye maisha yako unahitaji mtumishi wa Mungu. Achana na watumishi wengi. Mara leo upo kwa huyu, mara leo upo kwa huyu, na huyu unamuita baba, na yule unamuita baba, mara huyu ba mdogo, mara yule anko wa upako. Achana na hayo mambo. Tafuta mtu mmoja pekee ambaye utakuwa unatoa fungu la kumi kwake, ambaye utakuwa unatoa sadaka kwake, ambaye utakuwa unaabudu na kumwambia Baba, niko hapa, mimi ni mwanao, wakilisha mahitaji yangu. So tuko hapa na mtumishi wa Mungu, baadaye nitashika kamera aweze kukusalimia, lakini pia na yeye ana chaneli yake ya YouTube, atakwenda pia kukuombea maombi hapa before tuendelee na ratiba yetu. So Mungu akubariki sana kama unavyoona. So huu ni mlima wa Bwana. Yaani ukianza kuomba, yani we unaomba ukitembea tu, unaomba unashandalize ukitembea kote huku, hakuna ghasia yoyote. So Mungu akubariki sana. Kama nilivyokuwa nimesema kwamba niliibiwa nguo, na after kuibiwa nguo nimefika kwenye mkutano, tutafanya venye Mungu anataka. Lakini zaidi zaidi hapa tuko kumsihi Mungu Aweze kutupatia watu, aweze kufanya mkutano wake, watu watakaokuja kwenye mkutano waweze kupokea neema. So Mungu awabariki sana. Sitawaonyesha tukiomba, maana mtaanza kusema ni show off kwamba wanaomba mbele ya kamera. So hata ibaki, tungekuwa tumekuja na kundi la watu kwamba tumekuja kukesha, hiyo ni sawa. So acha nimlete mtumishi wa Mungu Prophet Daniel Mwanisenga aweze kukusalimia, lakini nataka aweze kukuombea maombi special kwa ajili ya maisha yako. Wale ambao mnafanya kazi nchi za nje huko, ambao mpo mnatafuta kazi, acha aweze kukuombea na Mungu atakubariki sana. Karibu sana mtu wa Mungu.
Amen.
Karibu sana.
Amen. Amen.
Kama unavyoona, unaona tulivyojitanda makoti.
Yeah.
Huku kuna baridi sana sana.
Kabisa. Shalom. Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Kipekee nimshukuru Mungu kwanza kwa ajili ya siku ya leo na tarehe ya leo.
Yeah.
Ninamtukuza Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Pastor Ayubu ambaye Mungu amempa neema kwa baada ya miaka 8 ameukanyaga tena mji wa Gairo.
Amen, amen.
Na kama alivyokuambia kwamba tuko huku polini.
Yeah.
Hakika tumekuja kumuita Mungu kwa masaa kadhaa kabla hatujaelekea kwenye kongamano kubwa la mkutano mkubwa ambao umeanza siku ya Jumatatu na linaendelea, na tumeshuhudia watu wakipokea neema na uponyaji. Na tutaweza rusha baadhi ya vipindi YouTube na maeneo mengine.
Hadi live.
Lakini acha kwa dakika hizi chache nikutamkie neno moja. Mtumishi wa Mungu amesema tafuta baba ambaye unaweza ukawa unashtaki mambo yako kwake.
Yes.
Kwa nini wengi wamekuwa na mababa wengi kiasi ambacho wanashindwa nani baba sahihi kwa ajili ya maisha yao? Hatuko huko, lakini tuko hapa kukuambia kwamba yote unayotamani Mungu akutendee yanawezekana.
Yes.
Yeye anatenda, yeye anafanya. Nataka uamini hivyo. Na wakati utakapoendelea kufuatilia video hii, jua kwamba saa hii chochote ambacho kimekuwa kikisumbua maisha yako kikuachie na ubaki salama.
Kwa jina la Yesu.
Nenda ukafanikiwe katika kazi ambayo unaifukuzia muda mrefu.
Yes.
Nenda ukafanikiwe kwa bosi ambaye amekuwa hataki kuangalia hata vyeti vyako.
Yes.
Ninakutamkia popote ulipo, uko nje ya taifa hili, uko ndani ya taifa hili, popote ulipo, mimi nakutamkia neema ya Mungu. Mbele yako giza liondoke, nuru itawale.
Yes.
Mbele yako mateso yaondoke, amani ya Bwana iwe kwenye maisha yako.
Kwa jina la Yesu.
Acha tuseme tuko hapa, tutakuombea.
Yes.
Unapoona video hii, share, subscribe, comment na Mungu atakubariki sana.
Yes. Yes.
Asante sana, amani ya Mungu iwe pamoja na wewe.
Amen.
Amen.
Barikiwe sana.
Amen, asante.
Amen.